Sawa. Ladies and gentlemen, Ganga Soka hapa and this is Big Sport Africa. Hii ni mbingu ya tatu na sipo peke yangu. Ladies and gentlemen, nimewaletea anaitwa Twiga. Nimeleta mzee mzima Papa Fred Arocho. Kiongozi, sema na watu wako.
Mimi sina jambo. Nashukuru kuweza kuwa nanyi hapa na natumai tutajienjoy.
Papa Arocho, wengi, me being included, nilipokujua nilisikiza redio na nilikujulia kwa redio, lakini with the growth of things I've seen you talk about football in this country the best way possible someone can ever talk about their own thing they love. Kimpira yetu, wewe ulianza kuwa involved when and how?
Mimi nimecheza kandanda. Nimezaliwa Eastleigh, mtaa wa Eastleigh, na pale tulipoanza kucheza wakati Mathare ilipokuwa inaanza ilipata kama sasa sisi ndio tunachipuka. Mathare United wakati huo kina Morris Wambua kwa wale ambao wanamfahamu. Kikosi cha Mathare kikiwa kinacheza upande ule mwingine, sisi tunacheza Eastleigh ya pande hii nyingine. So baada ya pale nikajiunga na shule ya upili ya Pumwani.
Au Pumu?
Mimi nimesoma Pumwani na pale ndio sasa nikaanza kuipata kandanda vizuri. Pale nilijiunga nikakutana na mtu kama mchezaji kama Tom Juma aliyekuwa kocha wa Chingwe. Yeye alikuwa Pumwani lakini alikuwa mbele yangu kidogo tu. Morris Wambua ambaye nimemtaja alikuwa Mathare United, yeye pia alikuwa mbele yangu. Sasa pale tukajikuza. Mimi kandanda nimelelewa pale Kaloleni, Ololo, hapo ndio nimecheza kandanda nikiwa mchanga, nikacheza pale Makongeni, nikatajwa timu ya taifa ya vijana, nimecheza timu ya taifa ya vijana ya Kenya. Hii ilikuwa ni mwaka wa 95, 96 katika michuano ya Coca-Cola.
95, 96.
Kulikuwa na michuano ya Coca-Cola inachezwa katika kila province wakati huo. Na basi hapa nikawa kacheza pamoja na watu kama kina Brian Okumu ambaye alikuwa Gor Mahia, sasa yuko Amerika. Ali Mohamed ambaye pia yuko Amerika kwa sasa. Sasa unapata hapo ndio tukaanza kuielewa kandanda vizuri. Baada ya pale masomo ikanilemea pia kidogo, ikabidi nishughulike na masuala ya masomo zaidi. Lakini nikacheza pia timu ya KCB, baadhi ya wale ambao tuliweza kuipandisha timu ile katika ligi kuu wakati ule ikiwa chini ya ukufunzi wa kocha Peter Mbetsa. Ndiye alikuwa Peter Mbetsa, huyo ndiye alikuwa kocha wetu pale timu ya KCB.
Tambetsa.
So mimi kandanda imekuwa maisha yangu na hivyo ndio nimekuwa kikandanda.
Wengi watajiuliza, Arocho anasema KCB moto si ndwendwe, tena Arocho anasema Shabana ndo hiyo. Arocho, kuna timu hapa Kenya wewe labda ni kipenzi chako ama wewe ni shabiki wa mpira hapa nchini Kenya tu?
Mimi niko kila mahali, mimi napenda mpira. Unajua kuna wengine ambao labda mpira ni kazi. Mimi kwangu mpira si kazi. Mimi kwangu kutangaza mpira sio kazi, ni maisha yangu. Umenipata sahii siko kazini, si umenipata uwanjani.
Naam.
Unapata wengine ambaye labda hayuko kazini, utapata labda kwa mambo mengine.
Naam.
Lakini mimi kama siko kazini, niko uwanjani. So kwangu kandanda ni maisha.
With time, if you look at our KPL, some people feel quality yetu kidogo imekuwa na issue. Kuna pali ligi yetu iliingia kwa shimo kidogo, ikakaa tena ni kama inatoka. How do you assess the quality of our football with time, over time?
I think quality yetu imeenda chini. Na hii utalinganisha na majirani zetu. Utatulinganisha na Watanzania, utatulinganisha na Waganda. Angalia Tanzania, Simba Yanga. Kwa sasa timu tano zinacheza katika michuano ya bara Afrika kwa sababu ya Simba na Yanga. Wanaponawiri zaidi wanaongezewa timu nyingine. So I think tukubali tu kwamba ligi yetu iko chini, na sababu ya ligi yetu kuwa chini ni kwamba pia hatujapata namna ya kuweza kupata senti katika ligi. Kwa mfano ligi ya Tanzania, timu ambayo inapokea senti ya chini zaidi inapokea karibu milioni 20 za Kenya, ambayo hata timu ambayo inashinda ligi ya Kenya haina.
Naam.
So washikadau katika kandanda inafaa wakae chini, watafute namna na mbinu za kuweza kuvutia Kando na mashabiki pia wadhamini katika kandanda yetu.
Umetaja ligi kuu ya Kenya, na wakati umetaja ligi, there are many questions that crossed my mind. Number one, niliona pahali FKF walikizungumza kwamba number one wa ligi ataongezewa kipato kidogo, atakuwa anapata I think it is 15 million, alafu nambari mbili atakuja apate 3 million, alafu kutakuwa na mtu wa tatu. The gap between number one na number two, do you think it's a logical gap ama there is something that could be done better? Because personally, from where I sit, I look at it, I feel it is a very big gap.
Hakuna pesa. Hiyo gap inakuja kwa sababu hamna senti. Tusidanganyane, kama hakuna pesa, hamna pesa. Ligi yetu imedorora baada ya kupoteza wadhamini kadhaa. SuperSport alipoondoka, na ilikuwa ni jambo ambalo alikuwa nzuri SuperSport alipoondoka. Tumekuwa tu yani kandanda yetu imekuwa ikichechemea chechemea tu. Na labda mwito kwa serikali, inafika wakati serikali pia inafaa iingize tu senti. Kwa nini serikali isiseme kwamba ama wakae chini na washikadau, wadhamini, kampuni kadhaa hapa nchini ziweze kusimamia hii ligi, maanake hapo ndio ubora wa kandanda yetu na wachezaji wetu unapatikana, lakini bila kuweza kukuza ama kuweza kutafuta senti ambayo tutaingiza katika kandanda hiyo itakuwa ni vigumu.
When you look at our league, Arocho, tuko na ligi ya wanaume na ligi yetu ya wasichana ya mpira. Ukiangalia kidogo kuna timu ambazo zimenawiri, kina Vihiga Queens, akina Thika Queens. But for now as we speak, Police Bullets amechukua ligi kwa mara nyingine tena. And I was looking at some time back wachezaji wa Vihiga Queens niliona pale wakilia mitandaoni. Then I was asking myself, what could be the problem, because we have had teams hata kwa ligi ya wanaume ambazo zimenawiri, zikashuka, timu zikavunjwa, na ni shida zinaendelea kutukuta every season, now and then, now and then. It's a repeated problem. What do you think tunaweza fanya to avoid such like things?
Pesa, hakuna pesa kwenye ligi. Mimi huonea huruma sana wanadada wetu, manake if you have no money, stay away from football. Usiwe na timu ambayo inacheza ligi kuu na hamna senti, ni kuwaumiza wachezaji. Natamani sana kuona siku serikali itaamua labda waweke kama bilioni 1, manake kivutio kikubwa hapa nchini Kenya ndiyo riadha inatuletea sifa, lakini kivutio ni kandanda. So mimi naona pia inafika wakati serikali iingilie, iweke senti, maanake kupata senti, kupata wadhamini, kupata wafadhili imekuwa vigumu.
Money might be problem one, but there is also another problem I think as a league we are having and as a country we need to address. Tunapozungumza sasa hivi, there are decisions that have been made hata kwa ligi kuhusiana, for example, na the situation between Nairobi United na Gor Mahia. There are those who are saying wanatumia sheria za 2019, kuna wale wanasema tutatumia sheria za 2025. Verdict inakuwa made ni sawa, but kufikia pale tumefikia, decision kama Nairobi United na Gor Mahia haijakuwa decided. Do you think apart from money there is a problem also we have to handle, because hapa kwa FKF na ligi yetu kuna pale kidogo tunapotea?
Mimi sioni mahali mechi ya Gor Mahia na Nairobi United inadhuru yeyote yule, sioni kabisa. Hiyo mechi inadhuru Nairobi na inamdhuru Gor. Unajua, ndio nasema tunajiingiza kwa vitu ambavyo havituhusu.
Na wote wako ligi yetu.
Ushaona? Juzi umemsikia kocha wa timu gani yule? Ilikuwa ni wa West Ham ama nani, aliulizwa kuhusu mechi yake na Arsenal, akasema ai, mechi ya Arsenal kuchukua ligi mimi inanihusu nini? Unaona, we are trying to bring in things which are not there. Nimemsikia katibu wa Chingwe akiongea kuhusu mechi hiyo, yamuhusu nini? Ushaona bwana, haimuhusu. Shabana shinda mechi zako, KCB shinda mechi zako, FC shinda mechi zako, haikuhusu. Hiyo mechi inamhusu Nairobi United na Gor Mahia.
Sawa, tuanzie hapo. Umesema inamhusu Nairobi United na Gor Mahia. Umesema inahusu Nairobi United na Kogalo. Question number 2 on it. Tunavyozungumza sasa hivi kuna watu bado wanajiuliza hii relegation battle ambayo KPL iko nayo hii, nani ataenda na nani ana uwezo wa kucheza playoff kama itakuwepo ama haitakuwepo.
Where are we standing?
Unajua, that's why nasema it's obvious that Sofapaka wameenda, Bidco pia wataenda. Yule ambaye yuko kwa shida ni Posta
Ulinzi.
na Ulinzi, hao ndio inawahusu. Though the promotion and relegation hapo pia walibadilisha, msimu ulipokuwa unaanza walibadilisha the criteria ya ku relegate walibadilisha, but hayo mimi narudia tena, inawahusu hao, na nakurudia tena, ikiwa Sofapaka wangeshinda mechi zao ama Posta Rangers na Ulinzi wangeshinda mechi zao zote, hawangekuwa na hiyo shida. Football, shinda mechi zako, kwisha.
Papa Arocho, I want to disagree with you in a way. Kariobangi Sharks, Ulinzi, alafu Posta, Mathare pia ukimwangalia vile yupo, asipokaa vizuri kidogo ataingia kwa relegation battle. Might be in a situation where they don't know nani anaweza cheza relegation ama hata kuwepo. In a way, I think it affects all of us.
Hapana, kuna sheria iliwekwa na walikutana kabla msimu uanze.
That is where I'm coming.
Aha.
Chairperson wa AFC Leopards, Papa Boniface Ambani, kwa maneno yake anasema kwamba wakati ligi ikianza walizungumzia sheria za 2019, lakini ligi ilipofika katikati kuna pahali sheria ya 2025 inataka kutumika.
Hapana, hapana, tusichanganye mambo bwana. Msimu ukianza, kila timu ilipewa sheria za ligi za msimu huo. Very simple. Unajua shida ambayo tuko nayo, tunajaribu, we are trying to complicate issues. Na ndio pale nilikwambia FC Leopards haingilii vyovyote vile mechi ya Nairobi United na Gor Mahia.
Nasema ni Kogalo na Nai Boys.
Haimuhusu, haimuhusu, haimuhusu kabisa. Na ikiwa Gor Mahia atashinda mechi zake zote, ama tuseme Shabana atashinda mechi zake zote, mechi ya Gor Mahia na nanio, mechi ya Gor Mahia na Nairobi United inamhusu nini?
Gor Mahia na Nairobi United na muhusu hivi FC Leopard. FC Leopard anaweza sema yeye ni nambari 2 kwa ligi, na iwapo Gor Mahia angeadhibiwa ama Nairobi United angeadhibiwa, in this case about Gor Mahia, maybe it could have favored them.
Toka hapo. Sikiza bwana, umemtaja wewe ndio umemtaja Leopards.
Yes.
Angeshinda mechi yake ya Mathare, hangekuwa hapa. Angeshinda mechi yake ya Polisi, ilikuwa ni Polisi ama nani?
Angekuwa Police ya Gor Mahia angekuwa hapo.
Hangekuwa hapa. Jamani, shinda mechi zako. Haya, huyo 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 FC ambaye anateta alipokutana na Gor Mahia alishinda?
Alipigwa.
Very simple. Shinda mechi zako bwana. Wewe FC Leopards unasema kwamba Gor Mahia anabebwa, si ndio? Ulipokutana nao Gor Mahia alibebwa?
Hapana, alishinda moja, Gor Mahia akampiga moja in 90 minutes.
Alishinda. Baba, shinda mechi zako, shinda mechi zako. That is the essence of the game.
90 minutes perform.
Ukishinda mechi zako hautakuwa na shida na mtu yoyote.
Mashallah.
Ndio hiyo.
Ladies and gentlemen, hii ni Big Sport Africa na mimi ni mganga wa soka, niko na Twiga. Twiga anasema kila mtu ashinde mechi zake. Mambo ya kupiga nduru kusema oh, mara ya ule inanihusu na haikuhusu, unawacha. Kama unacheza mechi 33, shinda 33 zako. Ukipiga 17 draw, that is your case. This is Big Sport Africa. Mitandao yetu ya kijamii ni TikTok, tuko YouTube, tuko Instagram, tuko Twitter, tuko wapi kwingine, Facebook. Yote ni Big Sport Africa. Ukifika hapo bonyeza kidude, like, subscribe and share. Na yote 9 10 ni kwamba nimewaletea Fred Arocho hapa because mambo ya mpira nchini humo, when we talk about it at times, we talk to different people. We have talked to different stakeholders. But today, this is one of the interviews I really wanted us to talk about because for Arocho's case, he has been in this thing for some time and I've heard him talk about it. Kuna watu ambao mimi hata nimepata kuwajua through you, how you have said about them. Kwa mfano, aliyekuwa mwenyekiti wa FKF Nick Mwendwa akija ofisini, mara ya kwanza mimi kumsikia, nilimsikia chini ya mwavuli wako, manake nilikuwa nikikusikiza ndaye hadi mtoke, nikamsikiza vizuri na akamaliza akatoka. Sasa hivi tunavyozungumza tunaye Hussein, na hapo hapo kwa Hussein, FKF yetu, from where some people sit, people feel there is an issue, some feel there is no issue. This is why I'm saying that.
I'm saying that because Ndege ambaye ni CEO wetu alitolewa. Sasa hivi tunazozungumza, juzi vile vile pia Hussein alifika pale pia ikasemekana kwamba katimuliwa. Tena baadaye tukaona tena karejeshwa, hatuelewi who is who and who is not who. Arocho, from where you sit, and especially as a journalist, because I understand some of these people and some of these corridors, you have walked through them. How do you look at it?
Well, football wrangles in this country have been, it's the order of the day. Alfred Sambu, the late Hatmi, just name them. Wrangles in Kenyan football, ni kawaida. In fact, FIFA are used to our wrangles. I don't see them getting surprised when we are having issues. Basically, I feel it's just about our constitution. I feel our constitution, the way it was crafted to create chaos because things are not outlined specifically. For example, the vice president has no role, no specific role in that constitution. He is the prime assistant of the president, which for me is wrong.
President.
Is wrong because this is someone who is elected. And when you're elected, you're given mandate by the people. There should be specific roles that you administer. So wrangles in Kenya, kawaida.
How does the future look?
Well, we've been saying for some good time now that the future looks bright, but I think we are stagnating as a country in terms of the game. Because look at, for example, our neighbors, Tanzania. Look at their derby. Look at their matches. Look at their league attendance. It's different. I'll be lying if I say that the future is bright, because we've somehow stagnated for close to 20 or so years. Where we were 20 years ago in this CECAFA region is, I don't think we are where we were. I feel that we've even gone lower, because these days we are categorized in the same group of Somali and Eritrea. There were days that we were being categorized alongside Tanzania and Uganda. Their leagues were no better than ours. The kind of packages that they had for their players, you cannot compare to what we had here. I long for days when Gor Mahia and FC Leopards will come back and claim their position in Kenyan football, because then these were the two teams that were paying well. And of course, when you pay well, you'll get the best kind of quality of players. So now that one is lacking, and I hope that something can be done to make sure that, because these two teams, if you bring in Shabana, there are three major community-based clubs. And I always believe that community-based kind of a system is the way to go.
Do you feel there is something the government can do to help both teams, or rather to help our league in general to raise the standards, maybe going back or backtracking to where we were?
I don't think the government has any room here. It's basically the responsibility of the clubs, because the government has done enough. For example, in Tanzania, the government provides the infrastructure, which is the stadium and all that. When you look at what is happening here, the government has provided the same kind of infrastructure. What these two clubs or the clubs that are playing in the top league in Kenya are not doing is to harness the kind of advantage that they have, the advantage of pulling crowds. You need to commercialize that. You need to find a way of getting revenue out of that. You don't just have the best fan base and yet you cannot reap from it. Simba and Yanga are reaping from their big fan base, and that's what is giving them an edge, because they'll have that financial muscle to bring in any quality of player they deem fit. But that is not happening here. So that's why I'm saying it's not the government, The government has done its part because the government's role is to create the infrastructure, which is there in Tanzania and in Kenya. Well, as a journalist, I wish the best team to win. Though I will castigate once again the management of FC Leopards. I think it's their secretary. He needs to know what football is all about. Football has nothing to do with hating someone or talking negative to benefit from that. No. Football is about bringing the community together. You cannot wake up and start accusing a partner of the federation, of a partner of the league, to be helping one of the teams to win. That is totally unacceptable, and that is a very careless utterance from a leader of his stature.